Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie. Yaani hata ndugu wote wameungana naye, hakuna anayejali kuhusu mimi. Ila mimi nitajua kitu gani nafanya. Misako, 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 Misako.
Bwana MC Machete, umekubali kumwozesha dada yako Ruby binti Hassan kwa Bwana Misako Sadam kwa mahali mliokubaliana?
Ndiyo shehe, nimekubali kumwozesha Bwana Misako dada yangu Ruby bin Hassan kwa mahali waliokubaliana.
Bwana Misako Sadam, umekubali kumuoa Ruby binti Hassan kwa mahali mliokubaliana?
Ndiyo, nimekubali kumwoa Ruby bin Hassan kwa mahali tuliyokubaliana.
Kwanza nimeshtuka sana baada ya huyo mama kuniita na kuniambia maneno ambayo nimeshindwa kumuelewa. Kwa sababu alikuja kuna muda alikuwa anamuulizia Chendu. Badala ya kumuulizia nikamwambia Chendu hayupo hapa. Akaniambia basi akija mwambie dada yake na nini. Lakini wakati huo nikamshika mkono. Simu kwaje kaniacha papa akaondoka kule kwenye geti. Nikasema ana mapepe huyu. Alipokuja kunistua sasa, eti huyu mwenye nyumba mimi na udugu naye. Niza nikana udugu na mchawi. Yaani huyo mama aliyekuja na huyu mzee mwenye nyumba kumbe mtu na dada yake. Akasema sijui wewe una nguvu, sijui kuna fimbo atakukabidhiwa, sijui hiyo fimbo ukikabidhiwa wewe utakuwa na nguvu za ajabu. Nikasema fimbo hiyo ni fimbo gani? Oh, fimbo hiyo mimi naijua ilipo. Lakini hiyo fimbo ukiichukua tu unakuwa una nguvu. Lakini pia wewe ni ndugu yetu kabisa. Yaani mimi na huyo mama na huyo mwenye nyumba tuna udugu kumbe.
Inawezekanaje baba mwenye nyumba kwa ndugu yako?
Lakini achana nao bwana. Siwezi kuwa na udugu mtu mweusi kapo haya mbwa mie. Tangu nihamie hapa sijawahi kuona tabasamu lake mzee yule. Hawezi kuwa ndugu yangu hata siku moja.
Sasa ingekuwaje kama ningefanikiwa?
Kufanikiwa nini yani? Sijakuelewa vizuri.
Hamna. Tuachane nayo.
Mwanangu Ruby, wewe nenda tu. Nenda mama. Japo ndugu zako wenyewe wamezima ndoto, akiwemo mama yako, akiwemo mjomba wako, wameshirikiana walivyoweza, wamezima ndoto yako ya kusoma. Sasa hivi wamekuozesha pasina sababu na misingi aina yoyote. Sawa, wao ndo wameshikilia upanga. Mimi nimeshikilia kwenye makali, wameshikilia mapini. Wanafanya wanavyotaka tu. Naumia kwa sababu kwanza hujaniona hata katika harusi yako, lakini mimi nimehudhuria, nipo na kuona unavyosononeka. Ila sawa bwana. Mungu sio Asumani Kondo. Mungu wa kwetu wote.
Lakini Mwenyezi Mungu katupa subira njema.
Tumeshazifunga pingu tuwe pamoja daima.
Oya dogo, nilikwambiaje kuhusu muuni mwenzako? Sikukukataza kwamba huyu asifike nyumbani hapa?
Kaka, hebu jaribu basi kuwa na utu hata kidogo. Huu sio muuni kama unavyomfikiria. Huu ni rafiki yangu ana matatizo, nahitaji kumsaidia. Hii nyumba sio ya kwako peke yako, ni ya kwetu sote. Mimi pia nina wajibu na nina haki pia kufanya maamuzi ambayo yanakuwa sahihi.
Kwa hiyo tunapingana sasa hivi. Sasa hivi humu ndani unajiamulia unavyotaka wewe. Ushakuwa. Kipunje ushakuwa. Sasa hivi tunapingana humu ndani. Kaka, nilikwambiaje? Mbona sieleweki? Nilikwambiaje lakini? Sikukwambia kwamba sitaki kukuona hapa?
Kaka, unajua Kwenye maisha ni lazima ujue kutofautisha, na kila mmoja anayekuona huwa ana mtazamo wake. Mimi sio muuni wala sio mvuta bangi, ila wewe unaniangalia kwa mtazamo tofauti, na kuna mwingine akiniangalia anasema nimefanana na Mbosso, wewe unasema nimefanana na wauni. Kila mmoja ana fikra zake, lakini brother, nakuomba, kama imeshindikana sana kunisaidia hapa nyumbani kwenu, sioni haja ya kuendelea kutafuta pete ya bahati kwa Dr. Cheni. Naomba niondoke.
Samahani ndugu yangu. Kaka, inabidi utambue kwamba humu ndani kuna chumba chako wewe na chumba changu mimi, na huyu anaenda kulala katika chumba changu mimi na sio cha kwako.
Mimi natabika, sina msaada, yanayonifika ni makubwa, nipo kifungoni, yeyote sioni hata wa kunifariji, niko matatizoni, baba mama simuoni, iki kifungo gani?
Shika, ondoka, nimeshasema mimi sikutaki. Mimi na wewe basi. Siku zote nawaza mbaya wangu yuko mbali, kumbe mbaya wangu naishi naye ndani. Yaani nilikuwa nawaza labda bosi wangu ndo ananifanyia haya mauzauza, lakini kumbe nimemkosea sana kumfikiria vibaya. Mbaya wangu ni wewe na mama yako. Yaani mimba unazuga imepotea, unanichora tu, unajua mimba mlipoipeleka wewe na mama yako. Sasa nasemaje? Kwangu hukai tena.
Mume wangu.
I say, naomba uondoke.
Mume wangu, mbona kwetu si hatunayo mambo mume wangu, na unanijua vizuri mimi mkeo. Naomba tuongee mume wangu.
Shami, mimi kuwa na wewe, mimi kuwa na watu washirikina siwezi mama, naomba uondoke.
Mume wangu, taenda wapi mimi lakini Moze? Ungenisikiliza hata kidogo jamani.
Ewe njiwa, ulisema ukiruka jioni utarejea, jua limezama. Wasiwasi unonipa moyoni naumia, au umetegwa na mtama.
Usishtuke. Mimi niko hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe, kukuondoa kwenye hili eneo na kwenye hiki kifungo ambacho upo.
Nitashukuru sana kakaangu, maana nimechoka kwa kwenye kifungo. Sijaongea na mwanangu mpaka dakika hii na sijui ana hali gani. Yaani sijui kabisa nitatoka toka vipi hapa kakaangu. Naomba nisaidie kaka.
Nitakusaidia, lakini kwa sharti langu moja tu.
Sharti gani?
Lakini kabla sijatoa sharti hilo na kukuambia ni sharti gani, nitakuondoa eneo hili kwanza. Je, uko tayari nikusaidie?
Sawa, lakini naomba nijue kwani wewe ni nani?
Utataka msaada wangu au utataka kunijua mimi nani?
Basi kakaangu, basi. Mimi naomba tu nisaidie. Naomba tu nisaidie kakaangu.
Moze, imekuwa rahisi sana kukutana na wewe leo, lakini kuna mambo kidogo nilikuwa nataka niweke sawa. Hivi siku ile bosi alikuitia nini pale ofisini?
Ah, Pepe, mbona kama una tamaa sana ya kujua mambo ambayo sio muhimu sana kwako kuyajua. Okay, kwa kifupi bosi mimi aliniita, tulikuwa tunazungumza masuala ya safari ya kikazi. Kama unavyoniona hapa, niko na begi. Ndo mambo tuliokuwa tunazungumzia na bosi. Natoka kidogo nje ya mkoa kushughulikia baadhi ya mambo ndani ya kampuni yetu.
Sawa. Sawa Mr. Moze. Lakini vipi kuhusiana na kile chumba ambacho ulinizuia mimi mule ndani nisikifungue? Mimi bado niko katika hali ya ukakasi sana katika kichwa changu. Ni kitu gani ambacho kinaendelea pale ofisini? Mimi nashindwa kuelewa, unajua. Moze. Moze. Moze.
Asante sana kakaangu. Nakushukuru sana.
Na mimi pia nishukuru kwa wewe kukubali msaada wangu. Lakini pia ilikuwa ni sahihi sana wewe kupewa huo msaada. Na sidhani kama utakataa kwa hiki ninachotaka kukuambia.
Ni kitu gani iko kaka?
Wewe ni mwanamke mzuri sana. Wewe ni mwanamke unayevutia sana. Mimi nimetokea kukupenda. Ninahitaji uwe mke wangu. Na ni fahari sana kwa sisi majini kuoa binadamu na kuwapeleka huko ujinini, ila tu pale watapolizia.
Vipi?
Pepe, nilikuwa nawaza kuhusiana na kile chumba. Ni mambo ya kawaida sana kwenye taasisi zetu. Mathalani taasisi binafsi na taasisi pia za kiserikali. Kuna kitu kinaitwa secret room. Kule kuna mafaili ya siri ambayo hakuna mfanyakazi yoyote tu mdogo mdogo anaweza akatambua vitu hivyo. Unaweza ukafikiria mambo mengine tofauti, lakini sivyo ilivyo. Kikubwa tujua kwamba kile ni chumba cha siri. Sio kila mtu anaruhusiwa kuingia katika chumba kile.
Kwa hiyo hapo ndo ushajiandaa na safari, ndo unaondoka hivyo?
Pepe, kama nilivyokuambia, bosi aliniita kwa ajili ya safari ya kikazi, na hapa unavyoona ndo nasafiri kikazi. Muda sio rafiki. Mimi ngoja niwahi. Pepe, fanya kazi kwa bidii.
Huyu anaondoka. Unajua mimi nazidi kuchanganyikiwa. Itafahamika tu lakini.
Kwa hiyo kaka, unataka kuniambia na wewe ni jini?
Hata wakati nakuja mule ndani, kama ukuniona basi ulikuwa umesinzia. Ila wakati tunatoka, binadamu wa kawaida anaweza kufanya hivyo? Mimi ni jini, naitwa Asumani Sharifu, natoka bahari ya saba.
Lakini kaka, wewe ni jini, mimi ni binadamu wa kawaida, na isitoshe mimi ni mke wa mtu. Inawezekana vipi mimi nikaolewa na wewe? Tafadhali kakaangu, tafuta majini wenzio. Mimi nashukuru tu kwa kunisaidia kakaangu.
Cha msingi ni wewe kukubali tu na si vinginevyo.
Hivi mjomba, kumbe ulikuwa unajua kila kitu kinachoendelea. Kama Chumvi mimi ni ndugu yangu, lakini ukitaka kuniambia ukawa unaingizia mipango yako ili unufaike wewe, si ndio?
Historia ya vitabu inatuambia bahari imezunguka dunia nzima, lakini haiwezi kufanana mawimbi. Iko hivi. Ni kweli ndugu yako, ila sikutaka kukuambia mapema. Nilitaka mpaka ukamilishe kazi yangu ndipo nikwambie.
Sasa nisikilize. Hakuna kazi ambayo itafanyika hapa. Mazali yeye ni ndugu yangu, basi siko sehemu ya mpango wako, wala sitowahi kushiriki. Unanielewa? Siwezi.
Huwezi kukeuka maagano. Ni lazima utimize maagano yetu, si vinginevyo.
Siwezi kumzuru ndugu yangu kwa sababu ya mipango yako. Nitamsaidia.
Hizi shida nazopitia, ina maana Mungu hanioni. Matatizo nayopitia, ina maana mbingu hazinioni. Sitaki kukufuru, Mungu wangu ananiona. Naishi kama kunguru, kisa roho za wanadamu.
Kikubwa haswa.